Mzee UTOPOLO, bila ya kocha mnapiga goli 6. Hii ina maana gani?
Yaani ndugu yangu mwandishi wa habari, hata wakati mimi nilivyoona jana usiku wa manane ule, nimeona wale viumbe wanatema mate mtani, wanasema Yanga kesho anakwenda kucheza bila benchi la ufundi, Yanga sijui wanaenda kucheza bila kocha. Nikasema hivi wanaijua Yanga wanaisikia kwa kikosi ambao cha mabilioni ya pesa. Yaani Yanga unavyoiona wewe ile. Yaani hata siku tukaondoa ile benchi la ufundi lote, alafu tukamteua mchezaji mmoja ambao kaka, mimi nakueleza haya, zingatia kaka, nisikilize basi nikwambie. Unaiona Yanga kikosi cha mabilioni ya pesa. Yaani hata tukasema siku hiyo kwamba lile benchi la ufundi lote lile liondoke, alafu tunamteua mchezaji mmoja tu, kwamba tunamteua kwa mfano labda Chama tumteue pale.
Mchezaji mmoja
Kwamba Chama nenda kakae pale kama kocha, nenda kalikave nafasi ya kocha.
uwe kocha.
Bado timu ile inaondoka la ushindi wa goli 8. Tena kama
Yaani Chama ndo awe kocha?
Sasa kwani haiwezekani?
kwa Yanga hii, kwa Yanga hii kwani haiwezekani? Kwani haiwezekani?
Haiwezekani.
Kwani wachezaji anafundishwa nani? Sina kocha. Kwa hiyo anachukua tu dambu dambu, anachukua kocha, anachukua hii analeta uwanjani. Kwa hiyo Yanga hii hata ukapewa.
Ndio akamfundisha Pacome.
Ndio maana hata yani nimekwambia hivi Yanga hii hata ukawa wewe ukakabidhiwa.
Hata uwe wewe. Wewe, yani ndo kocha.
Yani unajua sasa natolea mfano mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania.
Hata ukiwa UTOPOLO.
Kwa mfano mimi nateuliwa mimi, ngoja.
Sio Topolo, huyu ni rais wa Wahehe wote Tanzania.
Unasikia? Kwa mfano sasa mimi nakutolea mfano. Nakutolea mfano. Kwa mfano kwa leo hii mimi nateuliwa sasa kocha sasa. Sasa napanga kikosi changu cha line up pale. Alafu mimi nawaacha vijana ile pieng na naondoka zangu kunywa maji. Nishaacha vijana tayari filimbi ya kwanza imeanza kulia hapo kwenye pichi. Mimi naondoka zangu nje, nikirudi nakuta goli 5. Mimi nimekwambia Yanga hii kaka inawasha kama upupu kaka.
5. Kama hutaki lete timu yako.
Sasa mimi nakuuliza. Leo kulikuwa kuna kocha pale?
Alikuwepo msaidizi?
Nani?
Nani alikuwa hapo? Nani? Hamna.
Nani?
Nimekwambia nani?
Nani? Nani? Mtaje. Nani?
Hamna, kulikuwa mna kocha pale. Hamna, kulikuwa mna kocha.
Nani? Nani?
Kulikuwa kuna kocha gani pale kaka?
Kocha gani? Nani?
Kulikuwa mna kocha na kumegeza ndani, na kumegeza ndani.
Nani?
Yanga hii mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunataka benchi la ufundi lote tunaliondoa, alafu tunamteua Pacome aende akalikave nafasi ya kocha.
Kocha leo alikuwa akikamwe.
Alafu tuone mtoto wa Mudi aende akapange mpaka Mudi wao kocha. Bado mtoto wa Mudi anakufa. Kwa sababu ukiangalia mechi zao ni hapa Rose Muhando tu kaka.
Mtoto wa Mudi. Mudi ndo nani?
Kwani hujaona mechi ya Tabora kule Rose Muhando ilivyotembea kule kaka? Nimekwambia marefari wa kibongo bongo kama atamwacha mtoto wa Mudi kubebwa.
Ndio.
Nimekwambia hivi hata nafasi ya pili anaisikia yule.
Kwenye bomba.
Na sasa mimi nimekwambia natangaza kuanzia sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania, naomba kwenye msimamo wa ligi sasa hivi tunapapatuana mimi na yeye.
Yeah.
Nikikaa mimi naongoza pointi 3, namzidi pointi 2. Alafu akikaa yeye anamzidi pointi 1. Sasa mwambieni hivi aendelee kubebwa na marefari hao wa mchongo ambao wameacha kazi ya ukocha, mwisho wa siku anakuwa na maoni mashabiki. Naomba waendelee kuwabeba mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 3, ananizidi pointi moja moja hiyo hiyo. Tarehe 8 nakwenda kumshushia tsunami Benjamin Mkapa.
Na wanasema mmeanza kulalamika sasa, mlikuwa mlalamiki.
Nani? Sio tunalalamika, vitu tunavyoongea vina haki na ni vya ukweli.
Nani? Vina haki na ukweli.
Angalia ile mechi waliocheza na Tabora kaka, angalia goli la kwanza lile la Ateba. Ukiangalia ule mkono wa kushoto wa Ateba alimpusha ule mchezaji wa Tabora anakwenda chini, ndio Ateba anaenda kufunga ile goli. Mimi ningekuwa referee ningesema faulo hiyo. Ukija kwenye goli la pili penalti mchongo, yule mpanzu yule mchezaji wa Tabora alikuwa anamlia denga, alikuwa anakula inaitwa cross, enda akamkabie kwa mbele. Mwisho wa siku, kwa sababu wale watoto ni wajanja janja sana kwenye penalty box. Mwisho wa siku anadondoka pale, unaambia referee kwa sababu alishachukua pesa kwenye mpesa ndio anaruhusu penalty. Ningekuwa mimi nisingeruhusu penalty. Yoni goli angalau kidogo anaweza kuzungumza, bora la Kapombe. Lakini yale magoli yote mawili yale kaka, cha kubanga yale kaka.
Kwa hiyo ni 1-0.
1-0 ile kaka. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi hapa kwenye kama msimu wao wanasema ngadu tungadu, na sisi tunasema ngadu tungadu. Nimekwambia yani kama kidume kinacheleweshwa kula, lakini kula kuko pale pale. Mnamo tarehe 8 na kwenda kutangaza ubingwa mbele yake pale Benjamin Mkapa. Hiyo mechi na mambo mawili, na kwenda kutangaza ubingwa na nakwenda kubomoa benchi zima la ufundi.
Ubingwa mapema yote hiyo.
Nimekwambia hivi, mnamo tarehe, ngoja, ligi kuu Tanzania bara inatakiwa itamatike lini?
Sio mapema, raundi ya pili.
Tarehe 20 na
Si mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 si hatutaki.
sasa kutoka tarehe 8 mpaka mwezi wa 3 kuna miezi mingapi? Miwili. Sasa hiyo miezi miwili, tarehe 8 ya mwezi wa 3 na kwenda kusambaratisha benchi zima la ufundi. Kaka, nina mechi ngapi Dar es Salaam? Na mechi 4. Na zile mbili za Mikoani zile 6. Ina maana zote nikibaga juu hizi nina pointi zangu 18. Nikichanganya na mtoto wa Mudi ya tarehe 8 nina pointi 21. Mtoto wa Mudi subiri aje. Baba, mimi ni mkali wa kubomoa mabenchi ya Nimekwambia hivi
Unataka kusema mtapoteza hata mechi moja?
Kwa nani?
katika hizo baba, kwa nani kwanza nitajie?
Ili iweje?
Na kutajia timu moja.
Kwa Tabora.
Nani?
Tabora.
Tabora.
Acheni kukariri maisha.
Sasa kabla sijakungoja. Sasa ngoja.
JKT yupo.
Ngoja, nakutajia mechi ambazo zipo mbele yangu kabla sijakutana na mtoto wa Modi.
Maisha yako hivyo.
Mechi kituo kinachofuata tunamfuata Masau Wile. Anakufa huyo. Tunarudi hapa tunacheza na KMC, huyu mpangaji wa mwenye nyumba wangu. Yaani ndo mwenye nyumba ujue. Hapa hapa atanieleza kati ya mwenye nyumba na mpangaji nani yuko bora. Na mbaga jua hiyo. Nikitoka hapo namleta Black Star. Hapa hapa na mbaga jua huyo. Nikitoka hapo namfuata nani yule? Nani? Mashujaa. Namkunguta. Nikitoka hapo nakwenda kwa nani wale? Pamba. Nambutua na yeye nambufua yule. Nikirudi Dar es Salaam tarehe 8 mtoto wa Mudi huyu hapa. Atanieleza zile mechi anazoshinda. Anashinda kwa kikosi kile cha papatu papatu ama Rose Muhando. Baba tarehe 8 nyuma waandishi habari nyinyi si mtakuwepo Benjamin Mkapa. Njooni mshuhudie mauaji ya halaiki, mauaji atomic kaka.
UTOPOLO, umeona bao la Morrison la kidharau?
Nimekwambia hivi, kwanza kwenye mechi hii ambayo nilikuwa namtaka ni Toto Tundu Morrison. Morrison kachonga sana kuelekea mechi hii.
Amekuja Toto Tundu mdogo na katungua pale.
Mwisho Sasa unajua ile goli ukiliangalia vizuri vizuri, Ilikuwa katikati ya uwanja.
Mita ngapi kwanza ile bao?
Mimi mwenyewe nilikuwa nimeiona ile goli.
Kama mita 200 hivi.
Kama mita kama pale kama mita 12 hivi. Sasa hawa Ken Gold hawa kidogo wataenda kusimulia hata kwao, na wao hata wao wamepata kamdomo pa kuongelea. Ila mtu ambaye nilikuwa namhitaji kwenye mechi hii alikuwa ni Morrison Toto Tundu. Mwisho wa siku sasa ye mwenyewe kachonga, mwenyewe kawauzia wezee jumba bovu, mwenyewe akuwemo ujue. Ila sasa kutokana na alivyokuwa anachonga na mwenyewe akakimbia, tuseme kawauzia jumba bovu wezie. Kwa hiyo mechi hii imeisha. Ila ninachokitaka Ken Gold waombe huko mbele huko. Wenda kajipapatwe papatwe ili mradi wabaki kwenye msimamo wa ligi ili itakapokwenda 2025 26 niende nikakutane na Morrison kwenye ligi kuu Tanzania bara popote pale hata kwenye FA. Nimekwambia hivi, lile goli lilivyofungwa jizi Digiala alikwenda kucheza kama namba 6, yani kama kiungo. Mwisho wa siku yule mchezaji wa Ken Gold akamuotea Digi Diala akachupa ile kwa mbali. Ile inaitwa misili ya digidigi, akaenda kaitupa. Yani pale hata wao wamefungwa. Kwa hiyo wazungu wanaita one mistake one goal. Yani kafanya mistake kafungwa. Kwa hiyo tuseme mechi hii imeisha 6 6 moja.
One mistake imechafua ubao.
Tunaweza tukasema kwamba kuchafua ubao, lakini tunaangalia migoli tuliotoka, tuna migoli kama kifuru fumbe mpaka goli 6, si swala la kitoto 6.
Lakini ndo mfungwe vile.
Ndio maana nimekwambia hivi, kwenye maeneo yale ambao hata wewe ungekuwa golikipa unajisahau unaenda mpaka mbele, alafu mchezaji akikotea, sometimes unatumiaga zile wanaita counter attack, lakini ile sio counter attack, ila la kuangalia golikipa upo masafa gani, mita 200 anaichupa. Sasa mpira ukiwa umechupa misili ya digidigi unaenda kudondokea kwa mbele, wenyewe wataalamu wanakuambia umedondokea kisogoni. Kwa hiyo hapa tusimuonyeshe kidole Digiala, hata kama mwenyewe goli lile labda uwe mwewe upae, lakini ukiwa umesogea kama vile kama golikipa vile lazima ufungwe. Kwa hiyo hapa tusimuonyeshe kidole, maadam tumepata ushindi na kuwakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Nikiwa kama rais wote Tanzania, tumeongoza msimamo wa ligi na tumembufua 6-6 pasipokuwa na kocha. Sijui nielewana, sijui. Waambieni hivyo watoto modi. Wanaume wako wameshinda 6 6 6 6 pasipokuwa na kocha kwenye benchi la ufundi, sijui nielewana. Kwa hiyo mechi imeisha, calm down, maadam tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Sasa zamu yao Fountain Gate, naomba nidundie mtu hapo kesho.
Sasa UTOPOLO, Clement Mzize amemkuta kwa mabao mchezaji wa Singida Black Stars. Anaweza kubeba kiatu.
Nani Clement Mzize? Nani Mzize? Dogo langu la kimataifa. Hakuna mtu wa kufananisha pale kwa watoto wa Mode. Naweza nikasema chezaji ambao linatakiwa mpaka na Manchester na Arsenal na Barcelona na Wydad Casablanca ni moja kati ya striker ambalo ukitaka kulinunua labda uje na milioni 200. Sijui nielewana sijui. Labda uje na milioni 200. Lakini sasa hapo hapo unakwenda kwenye kauli mbiu anakuambia mali ya serikali sijawahi kuona inauzwa. Kwa hiyo Clement Mzize msimu uliopita alikuwa ni Aziz Ki. Huyu Aziz Ki alikuwa ni kiungo mshambuliaji. Si ndio alinyanyua kiatu cha Golden Leaf. Sasa msimu huu tunamtoa kiungo mshambuliaji, tunamleta striker la kimataifa ambao ni Clement Mzize. Unaona bwana? Kwa hiyo msimu huu kiatu kinakwenda kwa Clement Mzize, dogo langu kutoka Iringa Kamwenda Ulibe. Alafu sasa kwenye makombe yote mawili tunabeba sisi kama Yanga. Nimekwambia hivi, watoto wa Mudi watake ngadu tungadu. Ubingwa bado tunao na tupo nao Jangwani na tunaubakiza. Sijui tunaelewana sijui. Yaani watoto wa Mudi kuchukua ubingwa msimu huu bado sana. Yaani waambie wasubirini sana. Na lini nakwenda kutangaza ubingwa? Tarehe 8 mwezi wa 3.
Nashukuru sana.
Hey, tarehe 8 mwezi wa 3 nakwenda kutangaza ubingwa mimi.
Sawa.
Pilipili ya shamba.